Sisi sio wachoyo wa habari, sisi sio wachoyo wa updates. Niko na Said ambaye namtegemeaga sana kwenye masuala ya information. Huyu sometimes napendaga nimwitege professor. Sometimes napendaga nimuite professor. Hivi inakuwa kwaje unawezaga kupata hizi information hizi? Unakuwa unalala kweli wewe?
Kulala muhimu, lazima tulale bwana, sisi binadamu bwana, lazima tulale.
Kila sheria inayotoka wewe ndio wa kwanza.
Ili ufanye hii kazi comfortable, hatakiwi uwe na taarifa za kubabaisha.
Ndio.
Unaona, na mimi kazi zangu napenda mteja awe anafahamu kinachoendelea, ili hata tunapofanya maamuzi au anapofanya maamuzi ajue impact za yale maamuzi, baadaye tusije tukalaumiana. So umeona juzi kulikuwa kuna maneno maneno hapa.
Sana tu. Na mengi tu.
Na nikupe pole pia kwa zile ataka ambazo zimetokea, nimezisikia kwa kweli, nimesikitishwa sana.
Yeah. I know. I know.
Nimesikitishwa sana, lakini ufahamu mbaya kwa baadhi ya watu.
Exactly. Yeah, maneno huwa yapo. Na maneno hayaui. Maneno hayaui, yao yanaendeleaga tu, watu wataongea kusema, wataendelea kusema kila siku. So umekuja na updates nyingine ambazo nadhani ni muhimu pia Watanzania wazijue.
Yes.
Hebu zianze kwanza.
Kwanza kuna haya mabadiliko ambayo serikali ya Canada imeamua kuyafanya. Kuna temporary residents ambao ni wakazi wa muda mfupi.
Ndio.
Kwa sasa Canada wapo wanafika asilimia kama 7 hivi ya population ya Canadians, watu wote ambao wanaishi ndani ya Canada, 7% temporary residents.
7% tu.
Kwa hivyo serikali imeona hilo kundi ni kubwa, wanataka kulipunguza kufika 5%.
Kisa nini?
Sababu ni kwamba
Au kuna kitu tumekifanya ambacho hakijawafurahisha wa Canada?
hapana, kuna faida pia ndani yake. Nikwambie, labda kuna watu wengi hawajui, lakini faida pia ipo.
Faida watu wanaenda kudipotiwa.
Labda nikwambie, moja katika faida ni kwamba Canada imekuwa ikitegemea kwa kiasi kikubwa wafanyakazi katika baadhi ya fani kutoka nje ya Canada.
Ndio.
Sawa? Sasa swali lilokuwepo ni kwamba kama tayari kuna watu ndani ya Canada ila wana temporary residents, kwa nini tusiwaconvert hawa kutoka temporary kuwa permanent residents?
Yes.
Tuchukue watu kutoka nje kuwaleta as a permanent residents.
Oh, so wanataka kupunguza idadi ya watu wanaoingia
Wanaoingia wapya
ili kulegalize hao waliopo ndani tayari.
waliokuwepo ndani wapate permanent residence.
Hapo kama nakuelewa, tuendelee.
Kwa hivyo mfano katika zile streams za nani, za express entry, utakuja kuona kwa kiasi kikubwa sasa hivi idadi ya invitation kutoka nje ya Canada zimepungua.
Ndio. Tano tu. What is the purpose of your trip? Lakini hilo swali ndio ni kubwa sana, lina matter sana kama mtu atapata visa au hatapata visa, kama mtu atabadilisha maisha yake ama mtu hatabadilisha maisha yake. Na sasa hapa ina maana kwamba nao watu inabidi waangalie purpose of the trip ni nini. So pia ni muhimu pia kwa watu kujua utalii wa ndani, hata kama unapoanza ku apply at least kidogo una ka exposure fulani hivi. Kuna watu hawajai kwenda hata Kenya Saidi. Kenya tu hapo basi unapanda basi kutoka Dar mpaka nani Kenya hapo ni masaa 12 umeshaingia. Wengine wako Arusha pale pwani kabisa.
Yeah, hajafika Serengeti.
Mtu hajawahi kwenda. Exactly. Una hata travel experience hata moja kwenye application, mtu unajaza nini?
Ni changamoto kwa kweli, changamoto.
Sometimes mimi nashangaga nasemaga yani Watanzania inabidi sisi wenyewe tubadilike. Ingawa sasa hivi watu wameamka amka, lakini mimi nahisi kama watu wengi wanakimbilia kusafiri bila kuwa na information. Nadhani hii video ndio inayowafaa watu kujua.
Yeah. Sahi, sahi.
So hizi fursa ambazo tunazizungumzia zitafaidisha sana watu ambao wako ndani.
Watu ambao wako ndani, na for your information, kuna hili kundi la asylum seekers.
Ndio. Ndio.
Asylum seekers, unajua hii taarifa ya juzi imeshtua watu, ile kwamba kuna watu wanakuwa deported, kesi zao zimefeli, si ndio?
Ndio. Ndio. Na wengi sema waseme tu.
Wengi sawa, lakini hili kundi sasa hivi linaenda kutazamwa.
Yeah. La watu wanaokuwa deported
No, asylum seekers. Kwa sababu gani nikwambie?
kwa manufaa ama kwa ubaya.
Manufaa.
Wacha. Ehe.
Katika zile categories za temporary residents ambazo Canadians wamezidefine, wametaja kundi la asylum seekers, wametaja kundi la wanafunzi na temporary workers.
Ndio. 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 Ndio.
Hawa ndo wanaotambuliwa kama Temporary residents.
Potential ambao wanaweza wakapewa.
Sasa miongoni mwa potential ambao wanapewa Canadian wanauliza kwamba kwa nini tutafute watu nje ya Canada kuja kufanya kazi wakati kuna watu hapa tunawasomesha, asylum seekers wanasomeshwa, wanapata skills, lakini hatuwaingize katika mifumo ya ajira.
Na kati tuna watu ambao wako hapa. Ndio. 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 Alafu hiyo ni point. Kwa watu wanavyosema hivi kwamba Canada hakuna ajira, ni kweli kwamba hakuna ajira ama hawajajiposition vizuri kupata ajira?
Wengi wengi hawajajiposition vizuri. Kwanza upande wa skills, kwa sababu unajua watu wengi leo wanakuja tu na nini.
Ndio.
Canada ina mifumo yake, ina mambo yake.
Ndio.
Kuwa na Canadian experience of course muhimu, lakini kama ukipata pia Canadian education muhimu sana.
Na ya Tanzania?
Na ndio maana mimi nawaambia baadhi ya vijana nakutana nao ambao, jamani, nyie mmetumia hii njia, jitahidini mwende shule.
Hiyo nayo point.
Kweli ukitafuta tafuta kazi utapata kazi ya dola 15, 16 utafanya, lakini utafanya mpaka lini?
Hiyo nayo point. Lakini zitatufikisha wapi? Cost of living zimepanda.
Wewe umekuja nchi first world country, you have an opportunity to go to college, sio kwenda kupata skill.
Wote nani? Kwani usiende?
Kwa nini usiende kusoma miaka miwili mitatu?
Sema sasa tatizo inakuja labda kwenye kubalance kazi na kazi na masomo. Hapo napo pia za kuprocess visa nazo zimenanili.
Ah, mindset.
Zamani ilikuwa unajua mwezi mmoja tu ushapata majibu. Sasa hivi kuna watu ambao wameapply tangu mwaka jana. Wameapply tangu mwaka jana bado hawajapata nani feedback kutoka RICC. Nadhani watu kama hao pia kuweni na uvumilivu na subra. Madam ulishafanya biometrics, madam ulishafanya biometrics, endelea kusubiri kwa sababu unapofanya application mpya ina maana ile ya zamani automatically inakuwa cancelled.
Yeah.
Sasa kama ile inakuwa cancelled, kama wangekupa ile application ya kwanza, ina maana kwamba umesha lose chances nyingi. Unaona?
Yeah, na mimi niwaambie watu tu, kuna watu wanapata visa ndani ya mwezi mmoja.
Wapo wengine.
Wapo.
Kwa ni bahati ya mtu ama ni nini?
Sio bahati. Uzito wa safari yako, purpose.
Uzito.
Unakuja kufanya nini?
Mimi naenda Niagara.
We bwana we, wapi hapo hujawahi kufika? Unaenda Niagara kufanya nini bwana?
Yes, kuangalia nani ile mito.
Mimi nina jamaa yangu kapata visa ndani ya siku 42.
Wacha.
Mimi nimepata visa ndani ya siku 52.
Na umewatolea tolea kidogo.
Ndani ya siku 52. Kwa sababu gani?
Sasa
Uzito wa sababu kwamba naenda Canada kwa ajili ya sababu fulani. Sasa hizo ndio mimi naziita codes. Unajua kuna baadhi ya vitu kibiashara huwezi kuvisema. Kwa sababu hii ni biashara bwana Eli, lazima pia tuwe wa kweli. Hii ni biashara na ni biashara ya taarifa, sio?
yeah.
We have information, watu wengine hawana. Kwa hiyo tunazitumia hizo information kwa ajili ya kusaidia watu. Sio, umeelewa vizuri?
Huo mwezi uliopita kwangu kibiashara hujaa mzuri. Bwana, wamenyima watu kama sita hivi.
Da, pole sana.
Wamenyima watu kama sita.
Muhimu ulioandaa lakini
Nilifanya nilichotakiwa kufanya kama nachofanya kila siku.
mimi watu
Wamepewa wawili tu.
nawaambiaga kwamba mimi sio ubalozi wa Canada.
Na hilo wanalijua mbona? Sisi sio ubalozi. All we do, tutakusaidia kwenye preparation.
Kwamba uwe na document sahihi, mwaliko wako uwe sahihi.
Document sahihi hapa. Hivi unajua watu wengi wafikiri sisi ndio tunatoa visa. Muda hata kama hujasoma, lakini hilo nalo kwamba visa tunaituma kwenye mail ama post office.
Msije mkaongopewa bwana. Msije mkaongopewa bwana. Hiyo kitu hakipo, na kuna baadhi ya maagent wanaongopea watu.
Kusema kweli kuna maagent ambao wanaongopea. Kuna wale ambao wanachukua hela za watu pia. Yeah.
Watu wanaongopea watu kwamba wao mimi nina connection na nini. Hapana. Hii mambo inavyokwenda bwana ni kwamba mimi nawaambia kitu.
Agent mwingine hajawahi hata kupanda ndege, hajawahi hata kufika huko.
Mimi ninachokusaidia kwa sababu nishapitia hii process, najaribu kukusaidia application yako.